Tuko na falme ngapi? Ufalme wa giza na ufalme wa Mungu Yehova. Ufalme wa shetani upo, unataka utawale dunia, na ufalme wa Mungu Yehova upo, na unataka utawale dunia. Sasa zile falme mbili ziko katika magongano ili waone ni nani ambao watatawala. Kwa hivyo kazi yetu sisi ambao tumeokoka, ninaongea na mtu ambao ameokoka. Kama hujaokoka bado huna kazi. Mpaka uokoke ndio utakuwa na kazi. Bado uko katika ufalme wa giza. Unajua watu hawajazoea kuambiwa ukweli. Kama uko tu na masomo ya dini, haujawahi mkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiishi kujidanganya ya kwamba unaenda mbinguni. Wewe sio mmoja ambao amepewa assignment. Kwa nini huwezi ukabomoa ufalme wa baba yako? Ukiwa huna Yesu, shetani ni baba yako. Na wewe kama hujaokoka, huwezi ukampiga babako. Ukithubutu kumpiga, anakupeleka kotini, anakushtaki. Kwa nini? Anakuuliza, unanipiga na mimi ndio babako? Unaniuliza na mimi ndio tumekuwa tukifanya kazi na wewe? Mpaka umwache useme, nataka nikuache shetani, nataka niingie kwa ufalme wa Mwana wa Mungu kwa njia ya wokovu. Kwa hivyo sasa tuna gongano la falme mbili, ufalme wa giza na ufalme wa mwana kondoo. Zote zinafanya kazi hapa duniani na ziko katika kazi ya kujaribu kutawala dunia. Ndio unaona maandiko inasema tangu ukiwa tumboni, Mungu anasema alikupa kazi. Shida ni nini? Ulipokuja sasa duniani, umekuja ukiwa una kazi, unfortunately ukajisahau. Ulipozaliwa ukanenepa kidogo, umepelekwa shule, umemaliza shule, wengine hata wako secondary, wengine wako university, wengine wako kwenye familia zao, wengine wako kwenye kazi zao, ashasahau yeye alitoka wapi. Nataka ujue wewe sio wa dunia hii. Ni kweli uko duniani, lakini wewe sio wa dunia hii. Sema mimi, sema mimi sio wa dunia hii. Fanya hivi, sema mimi sio wa dunia hii, hata ingawa niko hapa duniani. Sema mimi, sema mimi sio wa dunia hii, hata kama niko duniani, lakini mimi ni wa mbinguni. Nimetoka mbinguni na kazi ya kuharibu falme za giza, ya kubomoa, ya kuangamiza, ya kuteketeza, ya kujenga na kupanda ufalme wa Bwana Kondoo. Sasa jipigie makofi. Hata makofi hutaki kujipigia, basi usijipigie, pigie Bwana Yesu makofi. Najua ulazimishi mtu ajitendee mema. Kuna watu generally wanajichukia tu. Hata ukiangalia sura, unakaaje? Anarudi kwa kioo tena. Unataka ujibadilishe. Wengine mpaka wanajidunga sindano wakuwe wazungu. Huku huko mzungu ni huko Afrika. Amen. Amen. You'll be so shocked ukienda mbinguni hakuna wazungu. Wewe tu ndio uko na matatizo yako ambao ukinisikiza vizuri leo utatoka kwenye tatizo lako kwa jina la Yesu. Kuna wengine anajichukia tu, akiangalia miguu yake vile iko, si anasema hii miguu inayo inakaaje? Inakaa ya babako, inakaa ya mamako, inakaa ya aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe, sio ya kwingine. Kwa hivyo tuko na assignment ambayo tumepewa, na hiyo assignment Mungu anataka tuifanye. Ila shetani Mtoto anakaa hivi, atazaa msichana, na huyo msichana ana nyota kubwa sana ya kuwa gavana, ana nyota kubwa sana ya kuwa lecturer, ana nyota kubwa sana ya kuwa mchungaji wa siku zijazo. Akasema sibali, akachukua nyota. Tangia wapi? Tumboni. Akapanda matatizo, tangia wapi? Tumboni. Akapanda balaa, tangia wapi? Tumboni. Wewe umezaliwa unajaribu kujikubali, haiwezekani. Kwa nini? Tatizo lako halijaanza leo, kwa sababu umezaliwa pale umezaliwa. Tatizo lako lilianzia tangia tumboni. Ukiona ukubaliki usiwaze, mbona watu hawanikubali? Ni nini wanaonanga? Ukipita tu unasikia watu wamecheka cheka, wanaona huyu naye anakaa, kwani mwanaume, lakini mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Shida haziko kwako, haijaanza hapa physically, ilianzia tangia tumboni mwa mama mpaka ulifuatie pale. Mashetani wale walikufuata tangu tumboni ukiwa haujazaliwa, wakakufuata ukija kuzaliwa wanakufuata. Ndio unaona leo unakataliwa tu, ndio unaona una balaa tu, ndio unaona ukienda kazini unaonewa, ukienda sokoni watu wamekuja, wewe ulikuja mapema hauuziwi na mtu, lakini wengine wakija wanauziwa kwanza, unaonewa kila mahali. Ukienda dukani unaonewa, ukienda wapi unaonewa. Tatizo lenyewe halijaanza saa hii, sio kwa sababu uko kwa ndoa, sio kwa sababu haukusoma vizuri, ni kwa sababu tatizo lilianzia rohoni, lilianzia tangia tumboni. Wewe naongea na wewe, ulirogwa tangia tumboni mwa mama. Leo tunataka kuchungulia matumbo hayo ambayo yalikufuatia kuanzia leo, tunataka tuyachungulie balaa zile ambazo zilianzia pale, mikosi ambayo tulianzia pale, tunataka tulikomeshe ile tumbo, tuliambie wewe tumbo na mikosi yako leo natoka, leo nakataa kukaa kwenye mikosi yako, ninakusambaratisha na kufyatua. Niachie leo, niachie niende kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sema amen kama unamaanisha. Zaburi 22 mstari wa 10. Psalms chapter 22 verse 10. Zaburi 22 mstari wa 10. Maandiko inasema kwako nalitupwa tangu tumboni. Toka tumboni mwa mamangu ndiwe Mungu wangu. Sema kwako, sema kwako nalitupwa tangu tumboni. Kumbe mtu anaweza akatupwa tangu tumboni. Yaani uko tumboni lakini ushatupwa. Haujazaliwa bado lakini ushatupwa. Manake haufai. Tuangalie pia kwenye kitabu cha Zaburi 58. Nataka tujifunze vitu la maana leo ili ujue shida yako imelala wapi. Leo ukiigundua tu utatoka kwa jina la Yesu. Zaburi 58 na mstari wa 3. Maandiko inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sema tangu tumboni. Sema tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Imagine mtu anapotea akiwa hata hajazaliwa. Yaani sio mwenye haki kabisa. Hata hajazaliwa lakini sio mwenye haki. Sasa amekuja kanisani, unataka akuwe mwenye haki? Hey. Sio haja, yani kutokuwa mwenye haki ni uongo. Biblia hapa mbele inasema tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Manake ukiona mtoto mdogo anasema uongo kama Masai. Bwana Yesu asifiwe. Masai. Hey, pokea leo. Sema majeshi majeshi. Msikike huko. Huyo msichana ndiye anakimbianga sana huko. Nikwambie mtoto hata anasema uongo akiwa kama Masihi. Usifikiri uongo ameanza hapa, tangia tumboni. Tangia tumboni. Maandiko inasema kitu. Tangia tumboni wamepotea wakisema uongo. Ndio katoto kamezaliwa tu kanajua kudanganya. Mpaka kakiwa hapo unakutana nako kanatoshana na Sharon. Unakauliza mama yuko wapi? Na kanajua mama yuko kwa bedi, kanasema mama alienda sokoni. Na akatetemeki kwa kudanganya mtu mzima. Manake ni nini? Tangia tumboni kalipandiwa uongo. Sasa akuwe mtu mzima bwana. Mfanye biashara na yeye wewe Shepherd. Umemweka kwenye biashara yako. Unajua pande biashara yangu inanileteanga ngiri 3. Biashara yangu inanileteanga ngiri 4. Unafikiria atakuletea pesa ngapi? Atakukoroga at the end of the week hakuletei kitu. Na atakuonyesha vile kwanza kulinyesha ukiwa haupo. Kuni zilinyeshewa mzee. Halafu nilikuwa nakimbia kwenda dukani kuchukua zile vitu. Nikapatana na wakora wakanishika ngeta nikaibiwa pesa yote. Pole mzee, mpaka anakupigia magoti. Kwa nini? Uongo haujaanza leo, ulianzia tangia tumboni. Ndio unaona ni vyema ujue ni nani huyu ninaoana naye. Huyu ambao nina mpango wa kuoana naye ni nani? Huyu ambao nina mpango wa kufanya partnership ya biashara ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona watu wengi wako kwenye ndoa wanalia tu. Sio huyu mzee hata hanielewi, atakuelewa ulimtoa wapi? Tangia tumboni alikuwa muongo. Tangia tumboni alikuwa mzinzi. Tumboni. Tunaenda kwa maandiko utaona. Unaona hapa kuna watu hata asipokuja ibadani ndio yako tu. Majeshi majeshi. Namuuliza umekuwa wapi? Mbona hukuja ibada? Ni shughuli mama. I hope you understand. Mimi ni understand. Ni understand nini sasa? Ninajua sio, yaani wewe hujagundua shida yako iko wapi. Ni tangia tumboni ulipandiwa mbegu ya wasio haki. Kwa hivyo Mungu humpendi. Unakuja kwa Mungu kwa sababu uko na shida. Ikiondoka tu umeshaondoka. Ndio unaona watu wamejaa kanisani wanatafuta miujiza. Akishaupata umuoni robi. Hawakai. Kwa nini Biblia inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao? Manake ile kutokuwa na mwenye haki kulianzia tumboni, hakujaanza leo. Hebu tuendelee sasa tuone maandiko machache tena. Nataka nisome ingine ndio unielewe zaidi kabla sijaenda kwenye nini yenyewe, kwenye ile kitu yenyewe ambao leo tutakiumbua, alafu tutasonga mbele pamoja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kuna mtoto mmoja alizaliwa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 4. Samueli wa kwanza 4 ambao unaandika Samueli wa kwanza 4 anaitwa Ikabod. Samueli wa kwanza 4 kuna mtoto alikuwa amezaliwa pale anaitwa Ikabod. Ikabod mamake anasema, mamake yule aliyemzaa alikuwa mama wa ajabu kweli. Alikuwa daughter in law. Daughter in law wa Eli. Eli alikuwa kuhani kwa nyumba ya Bwana. Ni Eli yule ambao alishindwa kuwaonya wanawe wakitenda makosa kwenye hekalu la Bwana. Wanatenda dhambi lakini hawaambii mnafanya vibaya. Wanaenda wanalala na wanawake ambao wanaleta sadaka kanisani, akina Finehas. Wanafanya maovu yote lakini baba yao yuko tu. Yaani ni mchungaji mzuri. Unaona lazima tuwaone. Lazima tutoe maonyo makali. Nasikia Shepherd, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuko tayari kuvunjika shingo. Unasikia Mama Georgina? Lazima tuwaone kwa namna yoyote. Hata kama ni kuchukua fimbo tutachukua. Biblia inaelezea kuhusu huyu Eli kwa sababu ya kutowaonya wanawe, akiwa amekaa kwenye kiti kile chake cha kuamua Israeli.
Samueli wa kwanza 4:21. Unataka tuone nini ilifanyika hapa. Naongea kuhusu matatizo yaliyoanza tangia tumboni mwa mama yule ambao hajalishika. Ukisoma mstari wa 20, nafikiri nianze hapa 21 tu. Akamwita mtoto Ikabod akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Amen. Hapa tunaona kisoma na Kiingereza inasema, and she named the child Ichabod, saying, the glory is departed from Israel, because the ark of God was taken, because her father-in-law and her husband had also been died. Huyu ni mama mmoja hapa, alikuwa mke wa Finehas. Wanasikia kuna vita vimetokea. Vita vile vimetokea, kulikuwa kila wakati Wayahudi walikuwa wanashinda, lakini ilifika wakati ambao wale adui sasa wakachukua nini? Wakachukua ile sanduku la Mungu, the Ark of Covenant, wakachukua, imechukuliwa na adui. Walipochukua, huyu mama akarudi akiwa pale, akasikia kuna mtu amekuja kumletea habari kuhusu vita. Hiyo yote ukisoma kuanzia Samueli huyo wa kwanza 4 mwanzo pale utapata hiyo story yote. Akiwa pale anaendelea kusikia nini inaendelea vitani, akaambiwa wanao wamekufia kule, akina Finehas. Aliposikia hiyo hakustuka sana, lakini akarudi akaambiwa, na sio hiyo tu, na sanduku la Mungu nalo limetekwa. Biblia inasema yule mzee aliposikia hivyo, moyo wake ukazimia, akaanguka chini na nyuma kwenye kiti, akavunjika shingo akafa. Kwa nini? Alikuwa na umri mkubwa na alikuwa mrefu, akafa. Sasa mama huyu naye daughter in law aliposikia kuhusu sanduku la Mungu limeondoka, babake mkwe ameondoka, the husband Finehas ameondoka, maandiko inasema akashikwa na uchungu wa kujifungua. Alipojifungua, manake wakati huo hajazaa, lakini tayari ameshapeleka uchungu kwa yule ambao hajazaliwa tayari. Akamuita jina lake alipozaa tu, maandiko inasema yule mtoto akamuita Ikabod. Kwa nini anamuita Ikabod? Anasema kwa sababu sanduku la Bwana limeondoka, manake the glory of the Lord is departed. Manake yule mtoto sasa, kwa sababu ya yule mambo ambao amepitishiwa tangia tumboni, aliishi miaka yote akiwa hajui Mungu ni nani, akiwa na ile uchungu ambao ni mama. Kuna watu hapa ambao wanapata mambo mazito, sio kwa sababu yeye angetaka. Kuna watu wanakataliwa, kuna wakati watu wamejaa huzuni, kuna watu wamejaa tu kuonewa tu. Kila mahali akienda anaonewa, akiolewa mahali wazee hawamtaki, akiolewa wapi madairogi hata usiseme, hataki hata kumuona. Akienda wapi mpaka amesema jamani, nijengee nyumba yangu. Hata ukijengewa nguo utakuwa tu na vita. Usiwaze shida iko na mother in law. Mimi nilikuwa nao, sijawahi kuwa na hizo shida. Bwana Yesu asifiwe. Nimetembea kwingi, sijawahi kuwa na issue na mtu yeyote. Mpaka najiuliza hivi, hii story ya mother in law, mother in law. Mother in law. Hatunajua hatuelewani. Mbona wanaelewana na kijana yake na wewe unaelewana na huyo mume wako? Kwani alitoka? Manake shida haliko kwa mother in law. Chunguza vizuri rohoni, utapata tatizo ulitoka nalo tumboni. Ulikataliwa tangia tumboni. Wewe uliwekewa huzuni tangia tumboni. Maandiko inasema Ikabod wakati anazaliwa, kwa sababu alizaliwa na mama akafa, akamwambia jamani, ninamuita Ikabod. Manake nini? Utukufu wa Mungu umeondoka. Hebu jaribu kuimagine.
Tukuwepo jamani, ibada ya kesho, jamani, tujitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unaona, yani ni kama picha picha, yani zinamwangalia. Shida kumbe haliko kwake, shida liko kule kule kwa tumbo lililokuzaa wewe. Lazima ufuatie kwenye ulimwengu wa roho, uiambie wewe tumbo la mama ambao ulinizaa na huzuni, wewe tumbo ambao ndani nilikuwa pale, mashetani wa kukataliwa wakanifuatia pale, mashetani wa kukataa mambo ya Mungu yakaniingia tangia pale. Leo na kwa damu ya Yesu najitenga, utaanza kutoka. Unaona hata mshinda kukimbia, wewe kuja ibada, wewe kuja mapema, huwezi. Hata Yesu angekuja leo, huwezi, utaachwa tu. Utaachwa tu. Kwa nini? Shida iko kule kwenye tumbo lililokuzaa. Mpaka ufuatie kwenye ulimwengu wa roho. Useme natoka. Useme ile yale mashetani walionifuatia leo, kuanzia sasa nayafyeka, nayateketeza, nawasha moto, nayateketeza mashetani tangia ambayo yalinifuata ya kuosema uongo. Leo najitenga kwa damu ya Yesu, najikomboa na tumbo lile, najikomboa na huzuni tangia tumboni, kukataliwa kwa jina la Yesu. Ukifanya hivyo utatoka. Usipofanya hata tukupigie kengele kama mbuzi, yani ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha kuna mwingine alizaliwa pia anaitwa Manase. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41. Kitabu cha Mwanzo 41, mwingine akazaliwa kwa familia ya Manase ya Yusufu. Yusufu alikuwa mwanawe Yakobo. Alipozaliwa pale akaitwa Manase. Maneno ya Yusufu yametajwa pale. Anasema namuita Manase, manake nini? Ana mateso aliyapitia pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yangu na ya babangu. Mungu amenisahaulisha. Ukitaka kuandika andika, ni Mwanzo 41:52. Mtoto anaitwa jina likiwa na maana kwamba angalau baada ya yote nimepitia, baada ya dhiki. Manake wakati Yusufu alisikia mtoto yuko tumboni, alipopewa habari na mke wake akaambiwa mimi nina ujauzito, alisema angalau sasa Mungu amenisahaulisha. Kwa hiyo akiangalia yule mtoto anakumbuka dhiki zile alikuwa nazo. Na ndio unaona watu wengi wameshikiwa pale na mashetani. Anayafyeka lakini amemshikilia tu. Yale mashetani yakiangalia tumbo la mama na yale ambayo yalikuwa yanaongewa akiwa tumboni yanafuata tu, yanamfuata tu, yanasema huzuni, huzuni, mateso, balaa, mpaka ulifuatie. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alizaliwa pia alikuwa anaitwa Efraim. Yao wote ni watoto wa Yusufu. Yusufu yule alifanyika prime minister kwenye nchi ya Misri. Naye alipozaliwa babake akamuita Matunda, manake alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Sasa yule ndio unaona baadaye ukifuatilia hata kwenye urithi unapata wamepelekwa mbele ya babu yao Isaka. Yakobo, si Isaka, Yakobo. Yakobo ameita watoto wa Yusufu, kusema lete hao wajukuu wangu. Akasema na hao pia watakuwa wanangu kwa sababu ni watoto wangu, lakini ukienda uzae wengine, sasa wale watakuwa urithi wako. Hao watoto wawili Manase na Efraimu wakariithiwa na Yakobo, wakasemekana ni watoto wake. Ndio unaona tuko na makabila 12 wa Israeli. Amen. Sasa ukifuatia utapata hata kwenye baraka. Yakobo amekuja ni mzee, anataka kubariki hao watoto wawili. Anakuja ameletewa na Yusufu. Manase hapa ndio mkubwa, Efraimu ndio wa pili. Baada ya mzee awekelee mikono kuanzia wa kwanza mpaka wa pili, anapitanisha mkono. Anataka mkono wa right ambao ni wa nguvu, ambao ni wa baraka uende kwa Efraimu, na mkono huu mwingine wa kushoto ambao ni wa heshima.
Na wewe utabarikiwa vile vile. Nikiona unalala ndio tutapigana tu. Unalala, amka uende nje ukaone macho pale. Amen. Hatujakuja hapa kufanya maslahi. Mtu anang'ang'ana na macho. Sio amke uende ukaone macho. Leo hapo unakaa unajientertain na usingizi. Hapa sio resting place. Hapa tumekuja kumtafuta Mungu. Ona unalangi shule? Kama unaendanga shule kulala. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama kuna mtu hapa anaendanga kazini kulala, tutapata mama Georgina pale hapo kwa mboga na anakatakata mpaka anaangusha kisu kwa sababu ya usingizi. Hapo. Mama mpate Robinson anafanya ile kazi yake, afa anasinzia akiwa anatengeneza. Ilishawahi fanyika. Alafu customers wako hapo wamepanga laini, alafu hapo kwa usingizi. Lakini hapo unakuja kusinzia. Haipo. Majeshi, majeshi. Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, kuna mwingine naye alikuwa na shida hivyo hivyo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 na mstari wa 9, anaitwa Yabesi ama Jabez. Maandiko inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Sema ni kwa sababu. Sema ni kwa sababu. Sema na nguvu, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Sema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Tunaona huyu jamaa anaitwa Yabesi. Maandiko inasema alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Heshima anaipata after kitu fulani alichokifanya. Amen. Sio wakati amezaliwa tu. Heshima anaipata baada ya kugundua matatizo aliyo nayo. Na wewe lazima uangalie nina matatizo gani? Shida yangu mimi ni nini? Mimi Mama Faith, what is my problem? Ni nini shida yangu ni gani? Usipoigundua hata tukikwambia una shida utasemanga sina. Lakini shida unayo. Kwa nini? Ukijiangalia utaangalia hivi, uangalie vile uko unaishije, unalalalalaje, unatembea tembeaje, maisha yako ya kawaida ikoje? Utajua aha, hapa nina shida sasa. Maandiko inasema Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Maanake tangia tumboni aliambukizwa huzuni. Usifikirie amezaliwa akiwa na huzuni kwa sababu ati ndio imempata. Always rejection starts from inside. Kuna wakati nilikuwa nafanya research, nikagundua kuna wamama ambao huwa ama wanawake ambao huwa wanafunga mimba wakiwa hawajaolewa, yuko nje, ama alikuwa mahusiano na alikuwa ameambiwa, amechumbiwa, akaambiwa nitakuoa. Baadaye wamechumbiana vizuri wakiwa marafiki, baadaye ameachwa. Na kuna uwezekano kwenye maisha yao hawakuwa wanaishi maisha mazuri, akawa mjamzito. Sasa what happens is, ule mtoto huwa anazaliwa anakuanga tayari amekataliwa. Kwa nini anakataliwa? Kwa sababu yule mama kila wakati akimwangalia, akikumbuka yale alipitia, akikumbuka vile alikuwa anafanya na yule mtu, akikumbuka vile alikuwa anabadilishana maua, akikumbuka mpaka vile walikuwa wanasindikizana stage. Yeah. Mpaka anamwambia nakupeleka, naweza nikakupeleka, nikakuletea ice cream kutoka pande moja ya Lake Victoria nikiwa nina swim mpaka pande hii nikuletea tu ice cream na nirudi, ndio kukupenda. Alafu Bila uchumba inaisha hivi. Na saa hiyo ana ujauzito, anasema hakuna. Anaangalia anasema hiki kitoto mimi si ni fulani, si ni Otieno, si ni Kamau, si ni fulani. Rejection inaanzia pale, kukataliwa kunaanzia pale, unaingia yule mtoto. Huzuni inaanzia mtoto pale. Kuna uwezekano mamake alipita mambo mazito. Kuna uwezekano walikuwa na vurugu na mume wake. Kuna watu hapo wanakuanga na vurugu kila usiku. Mchana wanaweka kasmile, haleluya. Tunaenda mbinguni, lakini last night ingine huko saa 6 niangalie kile kinaendelea. Kama mtu anakaribiana leo teke. Sasa anayezaliwa hapa anaitwa Yabesi. Ana huzuni. Huzuni ile sio yake ya kujiwekea. Babake bibi alikuja akadunga mimba ile. Baadaye akawa hasaidii huyu mama, ama akawa anamtesa, ama anamteteza. Kama wengine niliona asubuhi nikitoka mazoezi, mzee na mama wako pale, yaani usiniambie, yaani usiniambie, mpaka naangalia nasema, wanajua nini inaendelea, hata watuoni tunapita. Mtu wa pikipiki mpaka amepaki. Lakini wanaendelea tu. Mpaka mzee anamwambia, si uangalie. Mwanamke yuko pia kichwa kimechemka. Anataka kusema tamu zote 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 barabarani. Unaona lazima ukae vizuri kule. Hata hizi unaweza kuliwa nguo sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Mama wa kichwa kinachemka. Wewe si nilikwambia hata hizo masoksi zako sitawahi osha. Wewe unajua kumbe anaoshanga masoksi. Sio socks, masoksi. Majeshi majeshi. Jamaa akawekewa huzuni na mama ambaye ako na hasira. Alikuwa na huzuni, pengine mimba yenyewe ilikuwa na matatizo, anakuwa mgonjwa, mara anaumwa, mara halali vizuri. Amechoka, anaamka anaambia mzee, siongee unikaishe. Anaambia shauri yako, jipange, kesho naenda kazi mapema. Nina appointment. Niko na biashara kama ile ya Shepherd ya saa 9. Wewe wacha. Anajiuliza hivi huyu mtu, kwani hawezi akapanga hata akaomba ofa kanikalisha? Mwambia we, nikikaa hapa utakula nini? Jipange. Na achanisho pale. Yule mtoto Yabesi akaingiwa na huzuni kupitia huzuni iliyokuwa na mama ndani ya tumbo. Hajazaliwa lakini ndani mwenye huzuni. Na tutoto twingine hapa tumejaa huzuni. Kuna twingine yaani watukutu kufa mtu. Piga upigavyo hakuelewi. Utamaliza mama, wachana naye. Shida ulisababishiwa tangia tumboni. Mwingine astuki hata kusimama hivi anamtusi hata mchungaji. Mwingine usiniletee. Kwani wewe nani? Na moyo haupigi. Kwa nini tangia tumboni tatizo lilianza? Alikataliwa tangia tumboni. Yabesi akajaa huzuni akiwa tumboni. Maandiko inasema kwenye mstari wa 10, hiyo Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 10, ya kwamba Yabesi, sema Yabesi. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Sema akamlingana. Sema akamlingana. Ama mnataka tuhubiri mkiwa mmesimama? Unaona hata mimi nimesimama. Tusimame kwanza. Simama ndio mjinyoshe kwanza. Angalau dakika 10 tukisimama itaeleweka. Simama. Simama hivyo. Sema akamlingana. Hata watoto simama. Sema akamlingana. Sema akamlingana. Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Tunaona akamlingana.
Na Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Manake tangia tumboni, kwa sababu ya uzuri alijaa uovu. Lakini kuna watu wameingiwa na uovu kwa sababu ya wale ya yale kule kule. Hata mtu akikaa hivi akili yake inawazanga tu, yaani nikipata mtu nitamlenga. Yaani yuko peke yake tu akitembea hivi, akili inamwambia si umpige kofi na anapiga. Na hajamwambia, hajamkosea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anawaambia vitu practical yani. Kuna wakati nilikuwa nafikiri ni mashetani sijajua, lakini tangia tumboni nikajua niko na shida. Kuna mtu anakaa hivi. Yeye anasikia tu. Mtu akipita tu nasema, nasikia kitu inaniambia si upige kumi. Yaani ngumi tu. Na siwazi kitu kingine. Najiuliza. Tangu nilisikia hii mambo nikajiuliza, hii shida yangu ni nini? Kwa nini huwa nawaza tu kugonga ngumi? Yaani siwezi atanigonga, nawaza tu ningemgonga ngumi. Kwanza ni mpaka nimuumize. Nakumbuka siku moja tumefungiwa nyumba tukiwa Githurai. Au chakula cha watoto iko ndani na tutoto tuote tudogo. Kaja mpaka kametumia napkin zote, sina hata kitu ya kukafunga. Tumetoka church ni saa 10 hivi. Tumekuja tumepata nyumba imewekwa kufuli mbili. Na mwenyewe yuko hapo. Alikuwa ameshakuja. Na dota yake alikuwa hapo. Hapo mimi nikakuja nikashindwa. Baba ya watoto nikamwambia sasa sinaona kama kumefunga, alibaki ananiambia wewe enda hapa nakuja. Sikumbuki nilikuwa nanunua. Nafika akatupata nje. Ngoja nikaingia, ambia chungulia ndani. Kufuli mbili eh. Oh, haleluya. Akaniambia subiri. Akaenda kwa mama mwenyewe. Alipoenda mama akamwambia sifungui mpaka mlipe pesa yangu. Sasa hiyo hatuna chakula, hata hatuna kitu. Tukawa tunauliza nini itakuwaje? After the daughter came out. Msichana wake ni mkubwa, alikuwa mtu mkubwa kama mimi. Anatoka tu. Akasimama, akaniangalia akasema, sasa sikizeni. Nyinyi mnajua ni maskini sana. Mnajua ni maskini na mmekuja kujilazimisha kukaa Nairobi. Kama Nairobi imewashinda. Rudini ushago mkalime. Mkisaidiwa na mama yenu huko. Nikasikia hasira imepanda. Nasikia kitu inaniambia umulenge vizuri, umpige mpaka umwangamize. Yaani kitu kimerahisi tu. Mimi nikajiuliza hivi, mimi nilikuwa kanisani na nimeokoka ndio, na nimejaa Roho Mtakatifu ndio, mimi mwenyewe nilikuwa nanena kwa lugha, then something is wrong. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia baadaye naenda kubadilisha sasa, ya kwamba ukiona uko na shida ya aina hiyo tena na tena unawazaka tu mabaya. Kuna watu akitembea tu anawaza, jamani, si mzee ako mbele yangu angeangusha wale angalau nichukue. Ukiona shetani Pita ameenda hivi hivi, unaanza kuwaza, jamani, Ayusha angepewa na kitu ndio viatu zimoke nichukue nikapelekee mzee, hapo nimwambie ni zawadi. Hakuna mazuri anakujanga. Hata ukienda jikoni wakati unakoroga chakula unasikia mtu anasema, si mzee, hii sufuria hata ingelipuka tu wakati anapita hapa ndio imwangukie apate akili. Uliolewa na mtu ana akili. Shida sio yeye, ni wewe. Hizi shida zote zilianzia wapi? Tangia tumboni mwa mama. Chunguza vizuri utajua shida zimeanzia wapi. Hazijaanza saa hii kwa sababu ya shule. Hazijaanza kwa sababu ya influence. Ndio tunaitanga influence, peer influence. Kizungu halisi. Peer influence. Tunajua kwa sababu ya wale anashindana na wao amekuwa influence. Yeye kwani hawezi aka-influence? Huyu hawezi aka-influence huyu? Si hata wabaya wanakuwa influence na wazuri wanakuwa wazuri.
Lakini wewe unaona tu shida haiko hapo, iko tangia tumboni. Huyu alikuwa mjanja tangia tumboni, alikuwa mwizi tangia tumboni, alikuwa mkora tangia tumboni. Sasa cha kufanya ni nini? Ni kumlingana Mungu wa Israeli. Maanake tangia tumboni alikuwa maskini, tangia tumboni hakuwa na heshima. Sasa usitafute heshima, kwa sababu heshima yako inatakiwa iwe ilianzia tangia tumboni. Leo tutaichokoranisha tumbo ambayo ilituzaa, tutaifuata kwa namna ya rohoni, tutaiambia ewe tumbo la mama ambao ulinifunga tangia tumboni, ambao ulileta huzuni kwenye maisha yangu, ambao ulinifunga tangia mwisho, tangia tumboni. Leo kwa damu ya mwana kondoo ninakusambaratisha, ninajitenga. Mashetani waliingia tangia tumboni, ninawafyeka, ninawateketeza, ninawaangamiza kwa jina la Yesu. Msiwaze ni nini ilifanyika. Wachawi walichungulia, wakachungulia, wakaona huyu ashapata, ametoka mbinguni na kusudi. Kung'oa, kuharibu, kubomoa, kuvunja, kuangamiza na kujenga, na kupanda. Akaangalia ile kusudi akasema, nikimwacha ovyo ovyo hivi hakika, yani atakuja kuharibu ufalme. Akajua huyu namwachia roho ya kukataliwa huyu, nampandia roho ya huzuni huyu, na kila akipata mtu wa kumuoa anamkataa. Wanachumbiana vizuri, yeye yeye yeye, ndani ndani. Baadaye uchumba mpaka umetangazwa. Nasikia SMS moja, sasa mambo yetu mwisho. X, naambiwa X. Unajiuliza hivi, nilifanyaje? Ni vile natembeanga bila utaratibu ovyo ovyo, ama ni vile ninaongeanga ovyo ovyo, ama ni nini shida? Unaenda mpaka kwa SMS kukagua, unapata hujatusi mtu, unaangalia niliongea nini, unarudi tena, please, nilikukosea wapi? Akwambia hapana, vile tulisema mambo ni X. Unasumbuka, kumbe shida ilianzia kule. Maanake kuna mashetani walikuingia tangia tumboni, wakajua huyu akiolewa tu ndio usiseme rais anatoka pale, bishop wa Kenya atatoka pale. Hey. Hey, mkurugenzi wa kampuni ya Safaricom kwake akasema hakuna, hatukubali mkurugenzi azaliwe pale, hatukubali baraka zitoke pale, hatukubali mwanabiashara mkubwa wa kuendaga nje ya nchi analeta kunake, hatukubali. Wakamfuatia tangia tumboni, mashetani akatumwa pale, akajazwa balaa, akajazwa mikosi, akajazwa huzuni, akajazwa kukataliwa, akajazwa maovu. Akizaliwa tu akiongea unasikia tu ni upuzi tu anaongea. Tutoto kwa siku hizi hakuna heshima, hakuna heshima kwa sababu tangia tumboni kaliwekewa uovu. Leo kwa jina la Yesu lazima tuyafuate mashetani yaliyoachiwa kwa tumbo za mama yetu, wakatufunga pale. Tunataka tuyasambaratishe, tunataka tuyateketeze, tunataka tuyaambie achia maisha yangu, achia ndoa yangu, niachie mimi nina kusudi, achia mimi nina kazi ya kufanya, achia mimi nina kutoka mbinguni, nina sababu kwa mamlaka jina la Yesu. Lazima tuwalazimishe. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Leo nalazimisha tumbo lililonizaa liniachie, liniachie. Tumbo la mama lililonishikilia tangia sasa, kwa jina la Yesu naikataa, najitenga leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, na shetani lililoniingia tangia tumboni mwa mama, ili mimi nisipende haki, nisipende Mungu, niwe na balaa, niwe na mikosi. Leo niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu. Naomba ukae. Kaa sasa. Kuna watu wengine pia walikuwa na shida. Leo namalizia mapema kwanza, kwa karibu kumaliza. Kwenye kitabu cha Mwanzo 25. Mwanzo 25 Fungua Biblia yako Genesis chapter 25. Kuna familia pale ambayo ilikuwa na matatizo. Genesis 25 verse 23. Shakatarakabushaikanamakayababu. Genesis 25 ukianza mstari wa 23. Maandiko inasema Bwana akamwambia, sema Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako. Sema Bwana akamwambia, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu, na kabila mbili, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Sasa hili andiko inasema hivi, Bwana akamwambia mataifa, anaambia nani? Rebeka. Huyu ni Rebeka mke wake Isaka, ako na mapacha wawili ambao wanakuja kuzaliwa, lakini akiwa mjamzito anasikia vurugu kila saa, tumbo linauma, tumbo linakata, halalangi vizuri, tumbo lina maumivu, amekunywa watu hazisaidii. Hey! Mzee anamletea maji usiku, jamani, maji kunywa, uangalau ukae vizuri. Akunywa dakika moja, baadaye anasikia hapa hapa, kuna vita ndani, hakutulii. Anakimbia kliniki, anaambiwa jamani, hauna shida. Anarudi tena, anakataa tena, anaenda kwingine, anamwambia jamani, sina amani, nasikia maumivu mabaya, sikuli vizuri, ninateseka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mama alipoangalia hivyo akaona hakuna mtu anamuelewa, akaamua kwenda kwa nabii, mtumishi wa Mungu. Alipoenda kwake sasa, yule nabii akatafuta kwa Bwana, akamwambia Bwana anasema mataifa mawili yako tumboni mwako. Sasa sio watoto tena, ni mataifa. Sema mataifa. Ushaiona mataifa mawili yakikaa pamoja wewe? Lazima moja ikome. Ndio unaona tuna amani na Uganda kwa sababu tulikoma, tuliacha mambo ya mifungo. Tunajifanya hadi ni kama hamjui. Niliko mlikoma hamkukoma. Mkiendelea saa hii kingekuwa kimetuangana tena. Sema hata sijui ungekuwa unatoa samaki wapi. Tunakaa kwa sababu mmoja amekoma. Tuliona filmu ya Tanzania juzi, mlipenda sana. No pasi. Mnakuja na malori yenu imejaa 20. Na pilipili hoho na nyanya tunapeleka Tanzania. Maziwa mnaambiwa hapo hapo hamna kupeleka. Rudini huko. Sijui mlituchokoza. Kaeni na bidhaa zenu na sisi tujitegemee. Sasa kwa nao hata hawataki mchezo bwana. Wajamaa wana vitu. Wamegundua hali ambayo iko kule, they are self-sustenance. Nilikuwa nasoma jana juzi. Waliweza kufinance siasa zao bila kuitisha misaada. Hata wewe jaribu kufanya siasa mpaka uitishe msaada. Lazima muongee vizuri. Nasikia Shepherd, umejijina. Unataka kuwa MCA, itisha kitu kwetu. Talk well. Kwa nini? Hatuna uwezo wa kujifanyia mambo. Tuna shida. Lakini ile taifa yenyewe wameshagundua dhahabu ndio usiseme. Gas kwanza saa hii inachimbwa, inauzwa na utaratibu, hakuna wizi. Hii hali ya Turkana unajua inaingia mahali. Ndio unaenda na kamtungi kale kadogo benso nakajaza na 800. Lakini ni kwa sababu unatakiwa kuwa unakajaza na 300, lakini kuna mambo inapita pita. Unajua tunajenga taifa. Unajua corona sasa outbreak tuna phase 3.
Walipona ponaje hao? Hebu niambieni kweli. Eh? Wale ambao tuko huko, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ilitibiwa na nini hiyo phase 1? Kama nyinyi mliona dawa? Mliona? Hakuna. Hata huku mliona? Wewe mama na uko kwa research, haujaona dawa? Hauja research ukatutafutia kitu? Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Angalau anaweza kwambia ukweli. Eh? Lakini saa hii hadi hiyo phase imeisha sasa. Tunangoja nini sasa? Hii ni phase 2. Sasa ukiwatia phase 2, ngazi utasikia imeisha. Ngazi imeshai, unauliza na wale wenye ngazi walipata nini? Wale ambao walikuwa na supply ngazi yenyewe ilienda, walikula nini? Mapata ni Waturkana, wale walikuwa wanavaa tu ngozi, walivaa tu tuleso tuleso, wanavaa tu, na milioni na bilioni zimeshaingia kwa mfuko. Utasikia corona pesa imeingia, ndio itafutiwe namna tena ya kuingiza tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Kenya tunayoishi, ni mataifa. Sasa ndio mataifa mawili yakae vizuri, lazima moja ikomeshe nyingine. Na mimi nakumbuka neno moja niliambiwa na mjomba. Akaniambia, sasa hivi wewe mtoto wangu nimekulea tangu ukiwa mdogo mpaka hata hospitali nilikuja ulipoenda kuzaliwa, lakini kwambie ukweli, hata kwenye ndoa ni mataifa mangapi? Na hii mataifa wanakaanga vizuri pamoja, sababu mmoja amekomesha, mmoja inue kichwa, nakwambia hakukaliki. Lazima mmoja atuange mwingine ndio kutulia. Kutulia anaweza kuwa mtuangi na mikono, sababu sisi tunanena kwa lugha, haleluya, lakini unamtuanga na maneno na macho. Kiangalia hivyo anajua umesema right. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa mawili. Maandiko inasema huyu mzee nabii akaambia hawa, akaambia Rebeka, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Manake wewe usiwaze ni watoto uko na wao. Wangekuwa watoto hakungekuwa vita. Lakini kwa nini una experience vita? Kwa nini una balaa? Kwa nini unasikia maumivu? Ni kwa sababu hawa makomando wawili, hawa makabila wawili, hawa mataifa wawili, hawa Wakisii na hawa Wakamba lazima wapimane nguvu. Hawa Waluya na Wakabaluya, hawa Waluya na Wakalenjin, lazima angalau watu wangane, moja ikalie ingine, ndio kukae na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa na moja itakuwa na nguvu kuliko ingine. Ndio unaona hata neighboring tribe, eh? Haleluya. Nienda Kilgoris sana kabisa. Bwana rafiki yetu alikuwa anaishi huko Tamasha. Akatwambia hapa usiseme, yani sisi ni Wakisii. Wamasai hapa hawatupei amani. Tunalimaka na shida. Sisi hivyo. Mpimane nguvu mpaka kieleweke. Na sisi vile unatuona hapa kwenye ufalme huu wa mwana kondoo, lazima tupimane nguvu. Hizi ni falme ngapi? Kuna ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Falme zote zinatafuta kutawala. Sisi tunajua tayari tuko na mandate. Mandate yetu ni kutiisha, kumiliki na tawala. Na mpaka tutawale hatuwezi kupumzika. Kumiliki hatuwezi tukalala. Mpaka tutawale, tukubali kutawaliwa. Hatukubali hata dakika moja kumilikiwa. Kwa sababu nini? Tumeshaambiwa kutoka mbinguni ya kwamba tumekuja kazi. Sasa nini imefanyika? Makabila haya mawili wakiwa ndani ya huyu mama walikuwa wanapigana. Akaambiwa sikiza, mmoja atakuwa na nguvu kuliko mwingine, mmoja atatawalia mwingine. Sasa maana ni ya kwamba sasa hao walipozaliwa, unanielewa sasa? Wamezaliwa sasa kulingana na neno ambalo ni makabila, ni Haleluya. Wengine wanakushika mkuki vizuri, wengine wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamezaliwa wawili. Imekuja wakati ambao wanatakiwa wapewe baraka zao na baba yao Isaka amezeeka. Amezeeka sasa, anataka wape baraka. Nataka unisikize kwa sababu naenda kumalizia sasa. Wakiwa wanataka kwenda kumiliki baraka zao, nataka ujue Esau ndio mkubwa, ndio yale makabila. Yakobo naye yuko pale, ni Yakobo na Esau wamezaliwa wawili, ni pacha wawili. Esau alikuwa anaitwa ni mwekundu, kazaliwa wa kwanza, Biblia inamuita Edom. Lakini Yusufu, Yakobo ndio wa pili, ndio mdogo, lakini ni pacha, ana sauti soprano, huyu mwingine ni bass. Esau ana manywele manywele, huyu mwingine ni nyororo nyororo, ngozi ya msichana. Haleluya. Sasa wako wawili wameambiwa sasa, mzee amegundua macho inapotea, umri umeenda, akaita Esau kwa sababu ni mwanawe wa pekee, ni mzaliwa wa kwanza. Akamwambia, sikiza sasa, mimi nataka nikubariki. Kwa nini? Muda wangu wa kuondoka umefika, nasikia safari yangu imekaribia ya kurudi kwingine. Sasa nataka ufanye hivi. Najua wewe ni mtu mzuri, lakini nataka nikubariki na baraka za mzaliwa wa kwanza. Akaambiwa sasa, enda kule porini utafute mnyama mzuri. Ukishamtafuta ule unajua napenda kama dikidiki. Haleluya. Wangapi wamekula dikidiki hapo? La la, wewe na mnanielewa. Mimi pia nimeshakula. Wewe usijali, ni maisha. Hata kuna watu hawajali kula ndege. Ushakula ndege? Hata ndaa haujakula. Unajua ni mwana wa daktari lazima hizi vitu kula. Hawezi kataa, anajua kula. Kweli. Pande hiyo zinakaribia kwa kweli, zinaonekana kama mandizi huko, anasema wow, wapite. Hey, maandiko inasema alipoenda tu, kumbe mamake ameenda kutafuta ile mnyama ndiye akuje apikie huyu mzee ale ashibe. Sema ale ashibe. Sema ale ashibe ili ambariki. Kumbe ukishashiba unaweza bariki mtu. Sasa nikwambie, kama unataka vizuri na Mungu, jifunze kumbariki. Jifunze. Unajua kuna watu hapa hawajali kumpea kitu. Si wapo eh? Sasa leo, kuanzia leo mbariki. Shika hivi yangu unachangamka unasema na yule mchungaji ndiye huwa ananibariki jamani, leo nataka nimpelekee kitu. Mpelekee kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watafanya hivyo? Wangapi watajifunza kubariki watu? Na nashangaa kweli. Lakini niwapee changamoto, wanalika majeshi majeshi. Wanalika wa Kisumu. Wapi? Wapi? Nani anajua Kisumu hata kama unaionanga kwa mapu? Walipelekea mchungaji wao Dennis 8,000 cash. Sio pesa, 8,000 cash. Mchungaji, ongezea hii ukanunue vyombo. Aya, walitoka wapi? Na nyinyi mko mjini kwanza, mko karibu na town na wao. Ndio unaona naweza nikawapiga shawa vibaya sana. Nikiona shawa sana hatoi sadaka. Kwanza msirogwe kuja hapa leo bila sadaka. Amen. Sadaka zote leo tunalete hapa. Hapa hapa. Nataka nihesabu showers. Kwanza leo nakaa hapa. Nione wale shawa na geti fungwe leo. Na choo zifungwe. Nione mtu anaenda choo na kutoa huku. Nataka nione wale showers ambao hawaletangi sadaka leo. Sina kitu. Unaona wewe? Unaona wewe nashindanga kukutana na wewe na lollipop. Lollipop. Mbona unakulanga lollipop?
Kila sasa hivi akawaambia, unajua mimi wewe nilikuwa msoto, na unashindana kupuliza. Hata sadaka hukuleta, fungu la kumi ulipopuliza ulileta. Sasa leo unaleta. Sema leo naleta. Sasa huyu kijana sasa ameenda kumwindia babake Yakobo ya Esau. Amen. Sasa alipoenda akiwa kule porini, kumbe wakati walikuwa wanaongea wakiwa wawili pale na babake, akaba fanya hivi, wewe mzaliwa wangu wa kwanza, nenda porini uniwindie mnyama ukuje unichinjie nile nishibe, ili nikubariki kabla sijaondoka. Kumbe kamama nako, mama yao nako kako pale, yani anajifanya ni mzee, kanataka kuletea maji mzee, maji iko hapa, haleluya. Halafu kanatoka, kumbe kamesikia ile conversation, mazungumzo, kakachomoka pale, kakajua kanachungulia dirishani kuona kama kitu kimeondoka. Esau ni mwanawe, lakini anachungulia. Hebu jaribu kuimagine your own mother akichungulia ili upatwe na mabaya, akichungulia uondoke, ndio yeye yule anayetembelea abarikiwe, wewe uachwe na huzuni, wewe usipate kitu, utasikiaje? Your own mother, yani mamako mzazi kama yule wako na vile anakupenda. Nisikia nisema nitakuwa natembea kila familia. Hii mwezi tunaenda kwa akina Robinson. Wale wako ready majeshi. Tunaenda. Anza kujiandaa. Nataka niende na wanaligi wawili ama mmoja aende akawakilishe sisi huko. Unajua uimbaji pia nitakupeleka. Beba nguo yako moja ama mbili, nitakubeba na gari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naye wapi tukifika huko na mama wameishiwa, tumerudi na viazi. Eh? Njugu karanga eh? Sasa kwanza nataka niende na wewe, unajua tu. Uanze kujiandaa sawa eh? Huyu ni mwinjilisti mkali yani. Lazima afufue. Nataka akimaliza nategea tu amalize ndio turushe Bible school. Au mama hana kitu ambayo anashikilia, tutamnyang'anya tu anyway. Hey! Esau ameondoka. Alipoondoka sasa nani amebaki? Mama ameshasikia ile maneno ya mzee ya Isaka ambayo imesema. Rudi kwa kale kakijana akamwambia, njoo hapa. Njoo hapa haraka haraka. Ndugu yako mdogo mkubwa babako amesema ya kwamba anataka kumbariki kabla hajaondoka. Fanya hivi haraka iwezekanavyo, rudi pale kwenye ile nyumba ya mbuzi, zizi la mbuzi. Hii lugha hatukuzaliwa nayo. Haleluya. Tunajua kaush nini ya ng'ombe, ya mbuzi inaitwaje? Na Kiswahili na Kiingereza na Kifaransa. Hamjasoma hizi lugha? Kumbe Timu angekuwa hapa angetuambia na Kispanish angalau ingeeleweka. Mimi nataka mrudi msome Spanish. Mrudi msome lugha moja mbili, si ndio eh? Si tunatarajia wageni hapa hata kutoka Japan. Ama hamtaki wageni wengine? Hey, hamtaki. Mimi nawaambia kwa sababu nishaanza masomo ya Kifrench. Sasa ukinisalimia nitasalimika. Amen. Na sisi tujitahidi, hii vitu hata hazina gharama. Kama umeshindwa kulipa kuja unione. Jamani mama, nataka nianze lakini sina capital ya kwanza. Kuna mwalimu nitakuunganisha na yeye. Atakupa mwezi mmoja kwanza wa kujipanga panga, alafu nitakufanyia deposit ya 500 kwanza. Mwambie tulia, asoma some aelewe hii kitu. Ndio tukikutana tunaambiana, sijamwambia tukikutana ukisalimiwa angalau unaelewa. Sema wacha, unasema Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Kwa hiyo sasa huyu ni Rebeka, mama mtoto. Namwambia sasa, sikiza, rudi pale kwa zizi, sababu ndugu yako ameenda na babako amesema anataka kumwaga baraka, nataka upate hizo baraka zote.
Unajua mimi Mungu ashaninenea akaniambia wewe ndio utatawala ndugu yako. Kijana akamwambia mama, wewe unajua huyu ndugu yangu ako na manywele manywele. Kwa hivyo mimi sina, nikienda kwa babangu akiniguzaguza kifua atasikia haka ni Yakobo. Atajua nadanganya. Kwanza sauti yangu sio bass, ni soprano. Ndugu yangu anaongea na bass. Kwa hivyo nikiongea atanijua, atajua ni mimi. Kwanza ndugu yangu kwa sababu ya kukaa porini kwa wanyama, ananuka kama wanyama. Ananuka, ana harufu ya porini. Pia sikiza, wacha ujinga. Fanya vile ninavyokuambia. Akasema lakini mzee akijua hiyo si atanilaani. Akamwambia wewe wacha laana hiyo atatamka iwe juu yangu. Unafikiria hiyo ni mchezo eh? Hata mama ako tayari kubeba laana ya mtoto kwa sababu ya mwingine. Manake ako tayari kuona kwa gharama zozote Yakobo anabarikiwa. Kwa gharama zozote Esau amepoteza. Sasa wewe jiweke, ni wewe ndio Esau sasa. Wewe ndio Esau. Mama mzazi anachungulia dirishani anasema hakuna, sikubali huyu apate kitu hapa, lazima apitwe na mdomo wake. Nguvu zangu zote, baraka zote nataka ziende kwake. Baba anachungulia anasema kameenda. Baba anasema laana hiyo iwe juu yangu, lakini upate kile nasema. Ni uchungu kweli, ni huzuni kweli. Kuna watu wamerithi matatizo kwa sababu mama zao walisema yeye heri aangamie mimi nipate. Siku moja baba wetu Askofu Gwajima alikuwa amekaa nje ya nyumba yake anaomba. Kitu saa 4 ya asubuhi ananena tu kwa lugha hapo nje, ametulia. Akiwa ametulia pale ananena shaka la kukosha. Ako peke yake, kuna kajua nje. Wale ambao wameenda kule kama mara wanajua. Kwa pale ghafla kwake kuna ukuta. Kuna ukuta. Ghafla akiwa pale ananena kwa lugha akaona, mbona naona mtu anapita kwa ukuta yenyewe. Haangalii mlango, hapiti kwa geti, anapita kwa wall yenyewe direct. Ukiona hiyo anapita kwa wall ya mawe. Ananiambia anakimbia mbio. Ni mama aliingia. Anasimama pale anatetemeka, anamwambia we, nani alikwambia urudishe wewe? Nani alikwambia uombe maombi ya hilo aina hiyo? Mimi si wa kwangu wa kujitolea. Mama huyu alikuwa ametoa mtoto wake kafara. Unanielewa eh? Amemtoa kafara akafa kwa ajali. Unajua ndio naambiaga tandikeni na nyinyi mnaregarega. Kumbe tandika. Piga viboko. Huyu ametoa mwanawe. Kama yuko pale alikuwa ameshaletewa hiyo kesi na mke wa huyu mke wa huyu jamaa. Akamwambia jamani, mume wangu ako katika hali mbaya. Please aniombee. Na ni kwa sababu kuna vurugu kati yake na mamake mzazi. Your own mother. Kumbe mama akamtoa. Alipomtoa akafa. So baba yuko pale anaumwa, anasema anaumwa kwa sababu anajua ile kesi ni nini, ni mtu akolewa. Si ati amekufa kifo cha uhalali. Sio kila kifo ambayo ni ya uhalali. Mungu akatoa, Mungu akatoa, jina lake libarikiwe. Haipo. Ni wachache mno ambao Mungu anachukua. Ni mtu amezeeka. Hiyo kifo halali. Alikuwa katika miaka ya 90, 100. Kama mwingine niliambiwa alikufa 19 akiwa na 130 years. Alikuwa wa 18, wengine ita sijui what. Pale tumeenda nao juzi Dodoma. Hata rafiki yangu akaniambia babake alikuwa wa 1873. 1873 amekuja kufa 205. Hivi ndio mamake?
Zaidi ya 100.
Ati zaidi ya si hadi watu wa mahesabu kwanza. Hatuwezi mtu anajiunga mahesabu ya chacha. 12 plus 2 minus 3 divided 4. Enda ashakupa hesabu 132. Si ati zaidi ya 100. Tunataka actual numbers. Mahesabu ya kuja zawadi. Yule atafanya tu vizuri tu within a minute. Nampa zawadi ya mia ngapi? Siku hiyo hutashinda kuuliza nitakula, nitakunywa soda na nini. Utakuwa umeshapata soda na keki, si ndio? Hivi karibuni wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufufuo na uzima, kuna mambo mazuri. Ndio nakwambia kule nje ni mbwa mwitu na wachawi na warogi. Hapa tu ndio kuna chenyewe Bwana wa majeshi. Sasa huyu akaambiwa sasa, enda ulete haraka haraka kabla aje. Hivyo kambuzi kaliletwa, kama mwana mbuzi, si mbuzi mzee kabla achemshwe. Aida saa ngapi? Mzee hana meno kali, yaani amezeeka. Amekula siku zake na Bwana, amemtumikia Bwana, amepigana vita. Kwa hivyo sasa anataka ale vizuri, amwage baraka kabla hajarudi mbinguni. Biblia inasema hakuna wakatengeneza chakula. Simama, najua chakula ile mzee anapenda. Kama nyinyi hamjuangi, kila saa unamletea githeri. Unajua chakula eh? Bwana Yesu asifiwe. Kila saa unaleta tu ugali sukuma. Angalau ulete at least hata mayai na nini. Mayai na samaki hazipikangi pamoja. Baada ya sukuma silete mayai. Na sageti kidogo na ugali. Haleluya. Na maziwa mala. Huyo siku hiyo at least kasmile kanaondoka na patikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa anasema siku nakula. Siku nataka kula. Kwani kuna siku nyingine mnangojea kula, mnashindanga kula na waonanga tu chakula. Tukitoka hapa nitawaona pale, yule hatapita pale nitakutana naye akiwa anakula miwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mandazi, mwingine keki, mwingine atakuwa na chips. Si ni kula hiyo. Lakini hawa siwafanyia angalau ka treat. Sasa leo watoto hata kama wamepikiwa nini? Matoke. Leo angalau huyu apikiwe samaki full. Tuone kama leo baraka hazitamwagika kwa hii nyumba. Majeshi majeshi. Na si ati kwa sababu amelete asilete. Uone kama kesho hutaletewa hata nyama kilo, utasema yaani hapa lazima kuliwe nyama. Haleluya. Siku hiyo panajikunwa kichwa. Hawa watu wangu nataka wakae vizuri. Sio mpaka paketi mbili zimeletwa za maziwa asubuhi. Majeshi majeshi. Sasa Rebeka wamepika na Yakobo. After kupika mzee akaletewa. Nataka mjue kuna ngozi ya ile mwanambuzi yupo. Amewekwa standby kwa kusimamia yale manywele, yale manyoya ambayo yako kwenye ngozi ya Esau. Kwa hivyo Rebeka usiwaze alikuwa ameachwa nje, yuko pale. Sasa kale ka Yakobo kako pale. Ndani chakula ndio hiki kimeiva. Amka ule ndio moyo wako ufurahi, unibariki. Mpaka anajua maneno yule alisema. Mzee akamuuliza, Isaka akamuuliza, ai mwanangu, kwani umepata namna gani haraka hivi? Manake nimezoea unaendanga unakaa sana, lakini imekuwaje leo umepata kwa haraka hii? Sikiza maneno ya haka kijana Yakobo. Akamwambia, unajua kwa sababu babako Mungu wako amenifanikisha. Manake sikuhangaika leo kwa sababu nilimfuata Mungu wako. Kumbe Mungu wa baba yetu ndio Mungu. Kumbe Mungu wa askofu ndio Mungu. Kumbe Mungu wa askofu wa China ndio Mungu wetu. Ndio anatufanikisha. Kumbe Bishop Kitheka ana Mungu. Kumbe tukimuomba Mungu wa Bishop Kitheka, yale ambayo amepata tutayapata. Kama amepata magari tutayapata. Kama amepata kiwanja Wana. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kijana akamwambia, basi leta kuja nikupapase. Na kwanza mzee akaweka kachakula kando kwa sababu haoni vizuri, akamwambia basi njoo kidogo ndio nikusikie. Lakini vile nakusikia sauti ni ya Yakobo. Kwa hiyo kamama kanajua Rebeka yuko pale na kangozi, anajua kule huyu mzee kwanza ataanzia ni hapa kwa kifua, ameshikilia kangozi nyuma nyuma hiyo. Mzee anagusa anasema, lakini kweli harufu ni ya Esau. Anatoa mkono pale anapeleka kwa mikono, akipeleka kale kamama kashaharibia, kashabadilisha, kakaweka kwa mkono. Mzee anagusa ile, ni kweli Esau kabisa, harufu Esau ya shambani, ile sauti Yakobo. Kama kako pale akapeleka miguuni, kama kako hapo haraka haraka na ile ngozi kuweka miguu kufunika. Mzee kwenda kuruka akasikia, kumbe ya Esau original. Nawaza mzee alijaribu kuuliza, hai, na huyu kweli ni Esau kweli? Kama kakajifanya kako pale kakali kakali kama pilipili, kakasema mimi wewe mzee, unajua ni vile huoni vizuri, Esau original. Mwanao wa kuzaliwa wa kwanza original. Ni vile mzee umezeeka, umeshindwa kutofautisha sauti. Original Esau. Mzee anasema iishi macho yangu ingeona kidogo nione huyu ni nani. Wewe mzee, wacha mambo mengi, bariki tu. Na mimi na support, bariki tu. Haraka haraka, muda unaenda. Kwanza unaona unachoka, unahitaji kuwa umelala baada ya kukula. Mzee kusikia hivyo basi na wewe nguvu zote za uzaliwa wa kwanza ziwe juu yako, wewe utatembelea kwenye unono wa nchi. Ai! Baraka zinamwagwa Bwana. Na wewe mkubwa atatumikia mdogo, mdogo atamtumikia yule mdogo. Baraka zinamwagwa wewe. Anaambiwa wewe utakuwa na nguvu, utafanya ubarikiwe, uwe ule umande wa nchi, uwe ule manono ya nchi. Jamaa anasema tu amina, amen, amen. Kama mama kako pale anasema ndio, ndio mzee, endelea. Mpaka anatema mate. Akasema nimekubariki, atakaye kulaani alaaniwe yeye, atakaye kubariki abarikiwe wewe. Baadaye tu amechomoka na mamake wanashikania kiche, wanaambiana hapo vipi? Nilikwambia hawezi jua wewe sasa ni mbarikiwa, utamtawala ndugu yako. Mambo inapangwa na mama mzazi ambaye anakwambia nakupenda sana. Baada ya ubarikiwe baraka asafanya pinduzi. Ni kupindua serikali. Bwana Yesu asifiwe. Asifanye na jirani. Wewe unatakiwa kuwa umebarikiwa. Wewe unatakiwa kuwa na ndoa nzuri. Unatakiwa kuwa unazaa watoto wa kike na wa kiume, viongozi. Unatakiwa kuwa una amani, una amani. Unatakiwa kwenda kwanza, ukikaa chini una starehe kwako kwenye makochi. Lakini nini imefanyika? Kuna mama pale katili anakwambia wewe ni mwanangu nakupenda, lakini nyuma huko anasema kiende mbali, kiwongwe na ngali, hiki ni cha aina gani? Hata hakina msaada hapa, sitaki kumuona. Kila ukiingia anakasirika, anajifanya ameenda kitchen. Akikasirika anajifanya ameenda shambani. Anakasirika anaenda kwa jirani. Kwa nini? Anajua ya kwamba hakutakii na mema. Ni mama mzazi, lakini tangia tumboni kuna maneno alikutamkia yakakufunga. Leo tunataka tuyafuate, kwa sababu mashetani Kupitia yale maneno. Nataka ujue kuna nguvu kwenye maneno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye Esau ndio huyo amekuja. Ameshachinja mpaka akapikia huko kichakani. Amefurahi, jamani, baba amebariki. Lakini ni immediately after wameondoka. Kuna uwezekano saa hiyo mamake anacheka tu, anasema leo ataona. Hamna kitu wewe. Atatambua sisi ni akina nani. Mamako anasema utatambua yani akina nani? Mama, jamani, nakupenda kikwambia usiende kanisani. Sema, mimi nataka kumtii mama, yani sitaki kumkwaza. Mimi nataka nitii nisiende kanisani. Mama alisema nikae nikachunge mbuzi. Huyo ukachunge mbuzi wewe. Alafu baadaye anafanya mapinduzi ya baraka zako. Baada zije kwako zinaenda kwa mdogo wako. Badala zije kwako zinaenda kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na bado umezaliwa na ndugu, ndugu ni mdogo lakini anapendelewa kukuliko. Kisha yeye nyumbani wangu nataka nipeleleze vitu. Hapo mbele huko. Yaani najisikia nataka nipeleleze. Kuwa kama mimi wa kupeleleza mambo. Jifanye yani kijinga jinga kule uone vile mambo inaendanga. Kaende huko nataka nipeleleze. Nisikie sikie kinaendaendanga aje. Ndio nisikie niko wango gani. Hapa. Halafu fulani. Nikasikia lakini fulani akiomba tu sisi tunaonanga Bwana. Fulani akiomba tunaonanga Bwana. Haya ndio. Karudi tena. Lakini tunashukuru umekuja. Leo tutakunywa sukari na unga na chapati. Najua aha, huyu ni wa sukari na chapati. Huyu akiomba Bwana anasikianga. Kwa hivyo kuna uwezekano zile baraka huyu anatakiwa apate zinapewa huyu. Zinapeana kupitia nani? Mama mzazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu analete na huyu mwingine maybe haleti. Maybe Esau alikuwa na mara nyingi akienda akitega akikamata mnyama kule anapiga, wanakuja wanakula na babake. Mama apewi. Anapiga. Mimi sikulangi wanyama wa kichakani. Anatarajia waende shambani, hayupo, yuko kichakani anawinda. Na babake alikuwa anampenda kwa sababu ya hiyo bidii, lakini mama hampendi. Sasa kwa hivyo ana extend ile huzuni yake kwa yule Esau, ana extend machungu yake kwa mwanawe wa kwanza, ana extend ile vurugu ya mataifa mawili, ya makabila mawili tumboni kwa mwanawe Esau. Bwana Yesu asifiwe. Esau yuko pale ameleta mawingu, akamwambia baba, amka sasa. Mzee anaanza kutetemeka. Anauliza, wewe na wewe ni nani sasa? Amesahau sauti. Wewe ni hujui sauti ya Imana Emasi ni nani? Watabuni. Ni nani huyo? I can imagine the old man. Jamani, na wewe naye ni nani? Anamwambia, baba si uamke, nimeleta chakula kile uliniambia, amka ule unibariki. Mzee akamwambia, kwa hivyo ni sawa. Akamuuliza, na yule ambaye alikuja hapa ni nani? Ambao alikuja akanidanganya, nimembariki na moyo wangu wote. Sasa aliniletea na nikaa nikashiba. In other words, sina hata space ya kuweka zako. In other words, kwa sababu sijala zako sina namna ya kukubariki. Lakini baraka hutafutwa, eh? Nikwambie ukweli. Baraka hutafutwa. Fundisha watoto wako kubariki wakubwa. Wakati mnaenda ushago mama Georgina, enda pea Georgina 200, 500, mwambie Georgina, enda ununue leso. Hizi leso umpelekee nyanya. Ukifika nyumbani umwambie hii ni zawadi yako, mimi mjukuu wako. Hey! Akienda pale Unaendeleaje? Nimekuletea kazawadi, hii ni yangu, nimekuletea na kupenda. Mama mjane mwenyewe ubarikiwe sana mjukuu wangu. Utembelee kwenye barabara pana, kusiwepo adui ambaye atasimama mbele yako. Yeyote atakaye kulaani wewe alaaniwe yeye. Mama anabarikia bariki. Wachana na hii maneno yako. Ninawabariki watoto wangu. Ipo, lakini ile pia tunaifuata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani si ati kila saa unaenda wewe ndio umebeba mizigo. Usiendage tu ni wewe. Ufundishe kutoa. Unasikia? Usiendage kwa nyanya mtu. Nunua hata mkate na unajua watu hawapendi hizi vitu. Mnunulie hata kisweta. Hata ni cha 250. Ama kikoi, enda pale umvisha wakati anakaa pale, mwambie unapendeza. Mwambie nyanya surprise. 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 Hii umeniletea. Basi njoo hapa. Anakuwekelea mkono, anatamka baraka. Bado unatembelea baraka fulani, ndio baraka za baba zile. Ndio baraka za baba zile. Ndio baraka za baba wa mbinguni zile. Mungu hawezi akasema na kubariki, anatumia wale wako na mamlaka kutubariki. Na ukibarikiwa umebarikiwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kale ka Kristini kako kakufundishe, kafundishe kuwabariki hata kama ni socks kapelekee babu. Oh, hatutajua kala yake. Nunua kala yoyote. Hata kama ni red, peleka. Sema jamani, mimi sijaivaa red, lakini kwa huyu wameniletea socks za red. Haleluya. Abarikiwe. Akizivaa akienda kanisani kwa sababu ni mchungaji. Kwa anaziangalia hivi akiwa amepiga shati ya red anasema, Mungu wangu anajua kuangalia mambo. Abarikiwe kule hapo. Huyo mtoto asome. Lakini sasa uko pale hadi hakuna kitu, huwezi ukabarikiwa. Najaribu kuambia tufundishe watoto wetu kutoa. Sio kanisani peke yake, hata kule. Ajeshi. Nikwambie hakuna kitu kinamzanga maisha ya watu kama kupewa kitu, kama kuletewa kitu. Siku moja nilikuwa natoka kazini, kazi Westland, kwa kampuni fulani huko, walikuwa wanajiita Ngapi Engineers, nilikuwa accountant pale. Nikalipwa mshahara. Nilipolipwa mshahara nikaenda nyumbani. Saturday Saturday siku hiyo sikuwa nimeenda. Nikawa nyumbani. Masaa ya saa 10 hivi, ndugu ya babangu ambaye alikuwa amenilea, alikuwa very senior, alikuwa MD wakati huo wa kampuni kubwa sana hapa Kenya, managing director. Nikampata, akaja hapa city, tukasalimiana, tukaanza kuongea, unaendeleaje mami? Naendelea vizuri. Ewe uko kazi? Nashukuru Mungu. Na unaendeleaje? Vizuri. Nikaingia kwa mfuko nikamletea mia ngapi? Mbili. Nikamwambia hii ni yako ya soda, niko kazi. Mzee alilia. A whole MD, brother ya my dad, akamwaga machozi, kama amefanya hivi. Nikastuka, sikujua ni nini imefanyika. Akaniambia sikiza, kwa nimesimama. Tangu nipande ngazi, nitoke kuwa mambo hii kazi ndogo ndogo, niingie UMD, nina zaidi ya miaka 10 kwenye makampuni, sijawahi pewa shilingi moja na mtu, hata mke wangu. Wewe ndio wa kwanza. Na nasema Mungu wa mbinguni akubariki kweli kweli. Kweli? Nikasema haleluya. Imeshakuwa. Sasa ni laani, haiwezekani, ni tusi uwezavyo. Chambua chambua huko, hiki kinaendanga aje? Ana shingo refu, hainipati Mungu.
Nishabarikiwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukufundisha kidogo tu jinsi ya kujitafutia baraka. Esau alikuwa anatafuta baraka. Unfortunately, baraka zake zilikuwa zishafanyiwa upinduzi, mapinduzi. Hakuwa na uovu. Ama ushasoma mahali alifanya maovu? Na wewe ndio kusoma Biblia. Au ushapaona?